Bwana JB, na wewe karibu tusikie mchango wako kwenye hili.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa JB, ni mfanyabiashara hapa Kariakoo kwa muda mrefu tu. Mtangazaji, labda niseme yani swala la umeme Tanzania halina tofauti na mwanasiasa, yaani limewekwa kisiasa kwenye kila upande, kwa sababu ninyi wote ni mashahidi. Kabla ya bwawa la Mwalimu Nyerere kujengwa kule Selous, tuliambiwa ili bwawa likijengwa likatumia hizo kodi za wananchi, msitu ukakatwa, miti ikaporomoshwa chini, tutapata umeme wa kuzidi na wa kuuza nje ya nchi. Sasa kauli hii imebaki kwenye maneno. Inasikitisha leo taarifa unayotupa hapo ya mtu wa TANESCO, mtu mkubwa wa TANESCO anasema tunatarajia kuuza umeme Zambia. Unawezaje kuuza kitu ambacho huna? Yaani wewe una chakula nyumbani alafu unachukua chakula yaani una chakula nyumbani alafu unatangazia watu kuwauzia chakula, ulikuta wapi? Inawezekanaje? Kwa hivyo mimi nafikiri ifike wakati sasa watu wapewe nafasi ya kuingia katika kuzalisha umeme, katika kuleta umeme, ili mimi na wewe na mwingine achague akanunua umeme wapi. Ukitaka kununua kwa JB uje ununue kwangu, yaani hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri bana, ili jambo lifanyike hivyo na itaondoa hizi danadana nyingi tunazoziona za umeme. Kariakoo hii tumekuwa na uzalishaji mkubwa wa kutisha, lakini
Ndio hapo nilipokuwa nataka nikwambie JB, mbona umezungumza